Limedunda, la nne limedunda, la tano limedunda, la sita limedunda, la saba limedunda, la nane limedunda, la tisa limedunda. Alipokuwa anaenda kupiga pigo la 10, kuna mtu naongea naye hapa, kuna mtu naongea naye hapa. Wakati anaenda kupiga pigo la 10, akasema pigo la 10 litahusisha Pasaka. Hebu sema Pasaka. Na akasema katika pigo hili la 10 nitaua wazaliwa wa kwanza wa kila kiumbe hai, wazaliwa wa kwanza. Ndo litakuwa pigo la ngapi? Pigo la ngapi? La 10. Na wana wa Israeli wakawaza, unapoenda kuua sisi tutakuweje na sisi tuna wazaliwa wa kwanza? Mungu akawaambia, ninyi nitawapa ishara. Hebu sema ishara. Na ishara hiyo itakuwa Pasaka. Hebu sema Pasaka. Na ishara hii itakuwa namna hii, nisikilize kwa makini, amen. Mtachinja mwana-kondoo. Mkimchinja mwana-kondoo, mtachukua sehemu ya damu ya huyo mwana-kondoo, mtapaka katika miimo ya malango na vizingiti vyake. Na wakati mmepaka hiyo damu, Biblia inasema kwa kuwa usiku wa manane atapita mharibu, ambaye huyo mharibu atapita kila nyumba ili auwe. Na huyo mharibu atakapokuwa anapita, ninaongea na mtu hapa, atakapokuwa anapita huyo mharibu, Biblia inasema atakapoiona hiyo damu hataingia kwenye hiyo nyumba, atapita juu. Na Biblia inasema walichinja mwanakondoo. Walipochinja mwanakondoo, wakachukua sehemu ya damu ya mwanakondoo wakapaka kwenye miimo ya malango na vizingiti. Mwanakondoo ameshinda, mwanakondoo ameshinda. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 13, Kutoka sura ya 12 mstari wa 13, umeuona eh? Biblia inasomeka namna hii: na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona hiyo damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Kwa hiyo ili upone kwenye hilo pigo, Mungu aliwapa ishara ya kupaka damu. Haleluya, haleluya. Na anasema nitakapoiona hiyo damu nitapita juu, ili hiyo nyumba iliyopakwa hiyo damu isipatikane na pigo. Hebu sema nitapita juu. Sasa kwa lugha ya Kiingereza, Pasaka maana yake pass over au pita juu. Ninaongea na mtu hapa, ninaongea na mtu hapa. Mwambie jirani yako, ndege ikipaa na wewe paa. Kwa hiyo Pasaka si tu Pasaka ya kula ubwabwa, ni Pasaka ya kuzuia pigo. Kuna mtu ninaongea naye hapa, kuna mtu ninaongea naye hapa. Kama kuna pigo lolote liliingia kwenye nyumba ya mtu, Pasaka kazi yake ni kuzuia pigo. Na mimi leo niko kwenye madhabahu ya Bwana, natangaza katika jina la Yesu aliye hai, pigo lolote lililopiga nyumba yako kwenye hii Pasaka, pigo hilo lizuiwe katika jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa sema amen, amen. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie Pasaka ni pamoja na kuzuia pigo.
Muonee huruma, mwambie umaskini ni pigo. Hujamwambia vizuri, mwambie kutokuwa na hela ni pigo. Hajakuelewa, mshike mkono vizuri, mwambie hivi, kuchukia wakati wa sadaka ni pigo. Hajakuelewa, amekuelewa, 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 amekuelewa. Na kwa sababu upasaka manake Passover, kuna watu kwenye ibada hii nataka wa Passover katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye kuolewa Passover katika jina la Yesu aliye hai. Oh, ulisema ndoa itakuwa lini? Mwaka huu Passover, Passover, Passover katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema Passover. Sema Passover. Nataka upasova katika jina la Yesu. Hata kama kwenye ukoo wenu huo unavutwa, kwenye hii Pasaka wewe uolewe. Sio uolewe kwa kutoroshwa. Sema ehe. Nataka uolewe ukiwa unasogea kwenye madhabahu, unatembea. Wakati